Ajenda kubwa katika hii kikao cha baraza dogo la wafanyakazi, tutapitia utekelezaji wa bajeti ya jeshi, lakini pia tutapata nafasi ya kupitia bajeti ijayo ya mwaka 2021. Mabaraza haya yamelenga ushirikishaji wa wafanyakazi katika uendeshaji wa taasisi, na hiyo ndo ajenda kubwa itakayokuwepo katika baraza hili pamoja na ajenda zingine ndogo. Ya katika bajeti yetu iliyopita na hata ijayo, vipaumbele vilivyoko mle ni upatikanaji wa vitendea kazi katika jeshi la zimamoto. Hicho ni kipaumbele kikubwa ambacho kimebebwa katika bajeti zote, bajeti iliyopita na hata bajeti ijayo. Kama mnavyofahamu kwamba jeshi letu linahitaji vitendea kazi vingi vya kutosha na nchi yetu ni kubwa. Kwa hiyo vitendea kazi kwetu sisi jeshi la zimamoto ni muhimu sana. Ya, ni kweli nchi yetu ya Tanzania inakuwa kwa kasi na ukuaji huo lazima uende sambamba na huduma zetu za zimamoto. Sisi tunatakiwa tuwepo kila sehemu kwa ajili ya huduma za zimamoto na uokoaji. Tumejipanga. Naomba nieleze kwamba sasa hivi jeshi la zimamoto tayari tumeanza kufungua vituo wilayani. Zamani hatukuwa na vituo vya wilaya, lakini sasa hivi ninavyoongea tuna jumla ya vituo 38 ambavyo tumeanzisha katika wilaya na tunaendelea hivyo. Lengo la kufanya hivyo ni kuendana na kasi ya ukuaji wa miji yetu, lakini pia utaona kuna baadhi ya miji inakuwa na zaidi ya kituo kimoja cha zimamoto. Yote hii ni mikakati kufanya kwamba huduma zetu zimfikie mwananchi kwa urahisi zaidi hapo alipo. Ni kweli wananchi wakati mwingine wanaona kwamba jeshi la zimamoto wanafika kwenye matukio wakiwa hawana maji, lakini hii sio kweli, naomba niikanushe. Ukweli ni kwamba magari yetu yakifika kwenye tukio, presha ya kumwaga maji ni kubwa sana. Lita 7,000 inaweza ikamwagwa kwa muda wa dakika 4 hadi 3 kwa wakati mwingine. Sasa hapo maji yakiisha, gari likigeuza kwenda kuchukua maji mengine, mwananchi anaona kama vile gari lilifika pale halikuwa na maji, lakini ndio ufanyaji kazi wa yale magari. Pressure ni kubwa, lita 7,000 inaweza ikamwagwa kwa muda wa dakika 4. Maelezo yetu au wito wetu ni kwamba sisi kwanza tunaomba wanapokuwa katika tatizo la janga la moto au aina yote ya maokozi watujulishe mapema. Kufika kwetu mapema inatusaidia kupambana na ule moto na kuudhibiti. Sasa kama tumepewa taarifa zikiwa zimechelewa, moto umeshashika kasi kubwa, sasa hata uzimaji unakuwa ni mgumu. Lakini tukipewa taarifa mapema, tunaomba wananchi, nichukue nafasi hii kuomba wananchi walitumia jeshi lao la zimamoto na uokoaji kwa kutupa taarifa mapema. Na kingine, wananchi waelewe kwamba sisi hatuhusiki na moto peke yake, tunahusika na aina zote za maokozi. Kwa hiyo walitumia jeshi lao.